Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, tumeona tuzungumze na Cheusi, moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kufanya kazi ya Mission Impossible, lakini pia kama mnakumbuka vizuri, Cheusi naye alitakiwa awepo kwenye Pressure, lakini ghafla bin vu hatukumuona, na kwa mujibu wa Chado Master tulipomuuliza alisema kuwa haiwezekani tumweke Cheusi alafu tuje huku tunamweka tena Bonge, Cheusi acheze na Bonge, hiyo itakuwa ni Mission Impossible. Kwa pengine Cheusi naye ana nafasi yake, lakini sio kwenye Pressure. Tusubirie kwenye filamu inayofuata, tunaweza tukamwona Cheusi akirudi kwa ukubwa zaidi. Niko naye hapa Cheusi, nataka nizungumze naye, na kama ulipata nafasi ya kusoma comment ambazo zilitokea, wengi sana walikuwa wanazungumza, jamani Cheusi tumuoni, tunapenda kumuona Bonge na Cheusi wakiwa pamoja. Niko naye hapa Cheusi, nitazungumza naye. Mimi ni Solei na hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Safi, mambo.
Uko poa?
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie ndugu yangu, harakati za maisha zinasema?
Bwana, harakati za maisha tuseme sio mbaya sana wala sio nzuri sana.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa sababu katika maisha unasema kuna kupata na kukosa. Yote ni mipango ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Ya. Kwa mambo yako vizuri tu inshallah, nashukuru Mungu kwa kikubwa pumzi na pumua. Alhamdulillah.
Umenenepa?
Ya kweli hata mimi najiona. Na hapana, mimi situnzi, najitunza mwenyewe.
Au unatunzwa?
Na nimefanya hivi makusudi kwa sababu kuna watu walinishauri, mwanangu sipige hata gym basi, maana unanipa kitambi kinatoka. Nikamwambia sasa nipige gym ili msione kitambi changu. Kwani niliwaambia kitambi kinaniwasha? Kiniwashi. Mtoto watu nimetulia.
Kitambi sio ugonjwa.
Na wala sio ugonjwa na wala sio begi kusema kwamba baba tutanitesa katoka kulibeba, no. Ya, na mimi sipigi gym ili watu waone mafanikio nilionayo kwa sasa. Ya, ni kweli.
Sawa sawa.
Ya.
Natamani kwanza nifahamu kuto kuwepo kwa Pressure imekuwaje?
Pressure hii
Ya Chado Master.
ya Chado Master.
Au na wewe Chado Master umjui? Kama umjui sema simjui Chado ndo nani. Tumalize hapa.
Okay, Mungu. Haya mambo yanaenda kasi sana.
Kwa nini?
Niseme Mungu azidi kutusamehe binadamu wake. Unajua si waja wake hatujakamilika.
Ni kweli, ni kweli.
Si umeelewa? Na kama hatujakamilika basi tuzidi kuombeana dua ili tupate mwisho mwema.
Amina.
Si umeelewa? Mimi huwa si mtu sana wa kuongelea mtu kama jinsi watu wanavyoamini kwamba mimi baba pengine mimi ni mbea kweli, sio kwa sababu walikuwa naona kwenye mission. Moa. Ni kweli karakta nilibeba, nashukuru Mwenyezi Mungu nilitendea haki.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye upande wa ubinadamu, binadamu si tunafeli.
Oh yeah.
Ogopa sana jasho la mtu anavyolitoa kwako, afu then ukaja kulirudisha kwa ubaya kwa ajili ya kusafisha njia zako ili watu wewe wazidi kukuona wa maana, wale wazidi kuonekana sio wa maana. Hata Mwenyezi Mungu anafikia mahala anakushusha.
Ni kweli.
Sio, umeelewa? Hapa duniani imeandikwa, hata kwenye vitabu vya dini vinaandika, hakuna binadamu atakayefariki katika hii dunia hajapata riziki yake.
Hakuna binadamu atakayefariki katika dunia.
Katika hii dunia bila kupata riziki yake. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Na riziki yenyewe sio kusema kwamba eti ni utajiri ndo riziki. Hapana. Hata riziki ya chakula ni riziki tosha.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Kwa kila binadamu unayemuona hapa duniani ana riziki yake. Sio, umeelewa?
Kuelewa?
Mimi nataka nilinyoshe hili jambo kidogo, niliweke sawa. Sipendi sana ule uongo uongo hivi na vile, huyu anaonekana mbaya, huyu anaonekana mzuri, huyu si anaonekana nini, huyu anaonekana nini. Tusiishi kwa kutafuta kiki. Si umeelewa? Kwa sababu hizi ni kiki zinaongeleka. Juzi ilikuwa si juzi, si lini ile, niliona interview nimefanya na bwana mkubwa bwana Chado. Nilikaa nikisikiliza kwa makini, nisikie katika upande wangu ile pa. Yaani najifanya kama anajikuna tu pa. Aniongelee mimi, nikaona Mungu kamuepusha.
Lakini kasema wewe umesema unataka kufungua geng yako.
Mimi nataka nifungue geng yangu. Mimi huyu. Mimi sijawahi kumwambia mtu nataka kufungua geng yangu.
Lakini si umesikia?
Yeah, ndio maana nataka nielezee hapo. Unajua mimi interview yangu kidogo ni ndefu, na hisi kama nitamsilia basi itakuwa isdingo. Si umeelewa kitu?
Naanza kuelezea kwanza kisa cha kufanya paka watu mimi wasinione kwenye pressure. Kama jinsi yeye alivyo, niliona kuna siku moja iliwahi kuweka mtandaoni, aliweka TikTok, Facebook, kitu kama na Instagram, akidai kwa kwamba ipo siku au nitajibu maswali ya mashabiki wote wanaoulizia kwa nini Cheusi Media hatumuoni, kwa nini Manyonga hatumuoni, kwa nini Mzee wa Misumari hatumuoni, kwa nini Mama Ngwengwe hatumuoni kwenye pressure. Si ndio hicho kitu eh? Alisema mwenyewe. Natumaini hiyo siku alikuwa yuko timamu hajanywa. Ila bahati mbaya katika kujibu kwake hiyo siku anafanya interview, Mungu amsamehe, yule anaonekana alitumia mataputapu. Alilewa. Alilewa. Kwa sababu gani? Mimi niliona hata mkimwambia bwana vua miwani basi tuongee vizuri. Miwani imenasa machoni. Kwa sababu pale jicho lilikuwa liko Morogoro, lingine liko Dodoma. Haelewi wapi aelekee, kabaki njia panda. Si umeelewa? Na wewe si uko unamuona mwenyewe. Yule bwana mimi nimefanya naye kazi ya Mission Impossible. Hakuwahi kuwa na kigugumizi. Hichi kigugumizi kilitoka wapi? Au alikuwa anaogopa maiki? Eh? Aliweka kigugumizi kikubwa sana mpaka nikasema, mbona vipi? Mbona hajiamini na maneno anayoyaongea? Si umeelewa hicho kitu? Iko hivi. Sawa? Yeye pale alisema kwamba atajibu maswali yote aliyo watu kwa nini wanauliza maswali hawaoni watu fulani. Si umeelewa? Lakini hakujibu maswali. Hakujibu kabisa. Yaani kwa watu ambao wenye akili zao timamu wanadhani hichi kitu alikigundua, hakujibu swali. Ila bali aliegemea upande kama miwili hivi ya. Maana interview yake sana ilikuwa inalenga sehemu mbili. Kwa Mama Ngwengwe na kwa mzee wa Misumari. Si umeelewa hicho kitu? Ila kitu ambacho kilichokuja kuniumiza zaidi na sijapenda alivyofanya, kafanya kitu cha udhalilishaji sana. Si umeelewa? Kitu cha udhalilishaji sana. Kitu alichomfanyia interview, yani kumuongelea mzee wa Misumari. Paka unaweka message eti soma muone chuma wenu anavyotuma message huko. Hizo
Si ushahidi ili usionekane kama unamsemea vibaya.
Sawa, nisikilize, hizo interview za kina Uncle T. Hizo interview za kina Uncle T. Si umeelewa? Na hisi yule atakuwa baba Uncle T ni mtoto wa shangazi yake. Si umeelewa hicho kitu? Kwa sababu ngoja kwanza nikwambie, usitake kumtetea hapa, tunaongea kitu ambacho kilichosimama. Ajaribu kujifunza kwa ma CEO wenzie. Si umeelewa? Ajifunze kwa Clamvevo, ajifunze kwa nani Baba Asma. Si umeelewa? Hivyo Baba Asma shehe kufanyaga interview kwa nini na nili labda msanii fulani hayupo muoni, wewe alinitumiaga message someni, nikamwambia sini aisha kufanya hicho kitu.
Baba Asma ukiongea naye nje ya kamera ndo atakupa ushahidi, lakini ukikaa ndani ya kamera hawezi kuongea hivyo vitu. Ni lazima atasizungumza tu vitu vizuri.
Basi huyo ana akili. Huyo ana nini? Ana akili. Si umeelewa? Usitupe chungu cha zamani kwa kupata chungu kipya. Si umeelewa? Maana kwamba Dadi ni mtu ambaye wametoka naye mbali sana. Bado hata Chado hajulikani. Lakini wameshikana mikono, jamaa wangu twende huku, twende tufanye hivi, tufanye hivi, mshikaji wangu tufanye hivi, hivi. Wamefanya. Mwanae kweli kaja kuteleza. Ilikuwa ni kitendo cha yeye kama wanaachana waachane kiwema, lakini sio waachane public, kila mtu paka ajue eti angalia na message zake hizi. Angalia si ngoja kama hamuamini, ngoja tumpigie chali fulani hivi mmoja hivi anaitwa Midabo, atuambie yeye alifanyeje, alitukana nini kwenye inahusikana nini hiyo.
Ushahidi.
Ndio maana nikakwambia hizo ni interview za kina Uncle T. Alafu CEO hawezi kuwa hivyo. Ingekuwa CEO wote wako hivyo, hamna, kusingekuwa na kampuni hapa Tanzania. Makampuni yasingesonga mbele. Si umeelewa? Yaani huo ni ukweli ambao unatakiwa ubaki wazi. Si umeelewa hicho kitu? Haya, naenda sasa kujibu swali la kwa nini Cheusi haonekani kwenye pressure. Mimi bwana Chado nimefanya naye kazi ya Mission Impossible kuanzia season 1 mpaka season 3. Si umeelewa? Bahati mbaya au nzuri, kuanzia mimi mpaka CEO wangu wote tumenyenyekea kwenye Mission Impossible. Si umeelewa? Maana nikizungumza kwa kwamba katika watu ambao walikuwa kidogo wametutangulia hata wana kajina kakuombea 500 mtaani, walikuwa kama wasanii watatu. Kulikuwa pale kuna Bonge, kuna Mama Ngwengwe Na ya Nifa. Afu pia kuna nani? Kuna Jojo. Wale ndo kidogo kwa wametutangulia, wana uwezo hata kupewa hata 500 barabarani. Lakini mimi Mzee wa Misumari, Chado na wasanii wengine wote tumenyenyekea kwenye kazi moja ya Mission Impossible. So umeelewa cha kitu? Pale tumeanza kushoot Mission Impossible, YouTube ilikuwa bado haitemi.
Haitoi hela.
Haitoi hela. So umeelewa? Lakini bahati nzuri Mungu Sasmani, Mission ikazaa nini? Matunda. So umeelewa? Season ya kwanza tumeshuti, ilikuwa bado kweli ilikuwa hauwezi kumdai mtu pesa kwa sababu YouTube yenyewe ilikuwa nini? Haingizi chochote. So umeelewa? Tumeenda nao mpaka nini season 1 imeisha, hamna mtu yote alikuwa akilipwa. So umeelewa? Lakini hapo hapo tuko katikati ya Mission Impossible ya season 1, katikati YouTube ilianza kulipa. Ilikuwa ikichukua pesa YouTube. Ah, jamani imepatikana pesa YouTube, lakini hapa ndio tuweke mazingira sawa ya kuhusu habari ya kambi, malipo ya kambi, kula, bado kuna hapa na pale. Si umeelewa cha kitu? Kuna kakifaa kameharibika haka hapa tufanye, tukasema alhamdulillah. Sababu tunafanya kitu cha wote. Tunatengeneza kwa wote. Imini kwamba baadaye tuje tufanyaje? Tuje tufaidike kwa wote. Si umeelewa? Tukasema sawa. Tukaacha. Hamna mtu yote alikuwa akilipwa. Tumeingia mpaka season 2. Hapo sasa YouTube ya moto. Si umeelewa? Yaani hapo ya moto mabosi tunaonekana sisi YouTube.
Ukitembea barabarani watu wanajua mnaingiza mapesa ya maana.
Tena mbaya zaidi hakuna watu ambao yani siwasemi vibaya, lakini watu wanaoishi mikoani wanaamini msanii, yani akionekana hata yani wakimuona tunajua kabisa yule hela anayo. Si umeelewa cha kitu? Lakini ukija maisha yetu live unanionea huruma. Si umeelewa? Imefika nani season 2, YouTube ni ya moto mtaani na wika Mission Impossible, Mission Impossible. Huku nani, ukipita huku Chelsea, ukipita huku nani, ukipita huku nani, kila mtu. Si umeelewa cha kitu? YouTube inatoa hela nzuri.
Ya maana.
Ya maana tu ya kwenda. Kabidi sasa tuanze bana, tajiri vipi ndugu yetu?
Bana kimya.
Hata za maji.
Hata laki moja, laki moja tu.
Hata za maji. Si umeelewa? Tumeenda imefika kama katikati. Ndio ikifika mwisho kila tarehe 22, kwa sababu wengi sinajua tarehe 22 ndio YouTube inafanya mazingira. Nini sasa jamani, haya nakunjiana. Shilingi ngapi ukienda kukunjua kwa pembeni 20,000.
20,000?
Si umeelewa? Mwezi huo mzima umekata, unapewa elfu ngapi? 20,000. Unameza moyo, unameza mate. Ukiamini kesho mambo yatafanyaje, yatakaa vizuri.
Ndio.
Tumeenda tunalipo hivyo 20,000 tu, hizo 20 tu zinaingia 20 20 20 mpaka tumeenda kushusha season 2 ya Mission Impossible. Kana sasa hii mbona ishakuwa balaa. Ndugu yetu vipi eh? Watu tuna majukumu japo hatujaoa, lakini sometimes na ndio wazazi wetu mikoani kwa watu wanapiga visimu. Mwanangu nakuona, mwanangu saidia hata 10,000, mwanangu mimi, mwanangu huku ndugu huku na kule. Lakini mimi sina hata shilingi 10. Si umeelewa? Familia unaisaidia vipi? Huna cha kufanya. Si umeelewa cha kitu? Tumeanza kushoot season 3. Si umeelewa? Kaambia bosi, tusiishi hivyo familia. Si umeelewa? Kazi tayari hapa inaleta maokoto. Tufikirie. Si umeelewa? Si kaji. Mara kwanza kanuna. Kama wiki, kama siku tatu hatuongei, hatufanyeje, tunapishana kama makunguru, tumeingilia huko, tumeingilia vile. Kaona sio nini? Sio kesi. Si umeelewa?
Hapa inakuwaje? Mbona kama vitu havieleweki?
Nikasema basi acha tupige moyo konde, maisha yafanyaje? Yaendelee. Tukaanza kushuti. Tumeshuti, tumefika kama katikati hivi. Akaleta mikataba fulani, mikataba ya uongo na kweli. Si umeelewa? Ili sinajua ili mtu asikukimbie, kwa lazima kidogo umovertake. Akaleta mikataba feki. Si umeelewa? Mkataba Oh, sasa hapo inabidi usaini mkataba hapo. Si nini nini? Baba hapa sasa hivi Mungu atatuona. Nachukua kila mtu naniliu, kila mtu amepewa mkataba kivyake, ukasoma kuona pale malipo 100,000 kwa mwezi.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Sema da. Nikamwambia sawa, sasa mkuu, sio kesi. Kwa sababu wewe ndo mwenye mkataba na mimi ni msanii. Lakini na mimi sasa inabidi ili mkataba unilinde, ngoja na mimi nitafute hata mwanasheria wa kumpa 5,000 aje kidogo apitie pitie hapa asome some atie naye kasaini kake ili twende nini? Sawa. Ah, hebu leta kwanza mkataba huu. Akauchukua. Nikamrudishia. Ah, nikamwambia basi kama vipi basi niupige hata nini? Picha ili nikautoe photocopy. Wewe ubaki na OG, mimi nibaki na nini? Na hata na nini? Copy. Ah, atakwambia. Tukanuniana. Mimi huyo kwanza, mimi siongele, yaani hapo kwanza siongelee watu wengine, najibu kwanza swali langu.
Baadaye unajizungumzia wewe hapo.
Najizungumzia kwanza mimi hapo. Tukanuniana. Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa Mission Impossible kwenye season 3, kuna kipindi nilimisi.
Yes, kuna muda ulikuwa hauonekani.
Yeah, nikawa sionekani. Si umeelewa? Ah. Hapo nilipokuwa sionekana boss kaninunia. Hapo huandikiwi hata nanili.
Hata simu moja.
Si ni moja.
Okay.
Si umeelewa? Ah. Kasema da sawa. Kila siku nahudhuria kambini, unaishia kubeba nanili reflector, umebeba stand, boom mic, wanashuti watu wengine, la, lakini unajipa moyo kwamba labda huenda episode ijayo na mimi tashuti.
Na mic unaenda
Si umeelewa? Ah, siku moja akaniita. Oya, mzee, tuongee. Labda sawa mkuu. Sasa sikia. Wewe tia saini hapo kuhusu habari ya mwanasheria yako, yeye atakuja kufanyaje? Yeye atakuja kupitia tu, tayari umeshafanyaje?
kupitia kwa baadaye.
Umeshatia saini. Nikaona da. Sio nini, sio mbaya kwa sababu tayari mtu ambaye ni kazi yangu, naipenda kazi yangu nikiamini kwamba ipo kesho na mimi atakuja kunizalisha matunda. Sio umeelewa? Nikaandika andika tu pale hivyo hivyo kiongo na kweli, nikamkabidhi. Akanambia sasa sikia. Hapa kilichobaki mimi nimechoka kuandika story. Kwa kama nimechoka kuandika story, wewe una idea gani ili uendeleze kushoot? Sema tena mimi tena nijiandikie maanisha hapo.
Kwamba wewe sasa ujiandikie.
Nikasema da, nikamchukua mwanangu Bonge. Maana Bonge mimi anapendaga sana kunisikilizaga sana. Mdogo wangu ule, Mungu azidi kumpa maisha marefu sana Bonge.
Amin, amin.
Sio umeelewa? Nikamchukua pembeni nikamwambia Bonge, hapa tumeambiwa bana tujitungie nini?
Sorry.
Story. Ili hapa tuweze kushoot ndugu yangu inabidi tufanye. Tutunge tu hapa kistory.
Tutunge tunafanya.
Sio umeelewa? Sasa mwanangu, hapa mimi naomba kidogo tubadilishe kama kahusika fulani hivi. Niambia sasa Cheusi tubadilishe husika sasa, husika tunabadilisheje sasa story ya kwake sasa tunabadilisheje? Nikamwambia sikasema tujitungie wenyewe story. Sisi tunabadilisha tunaweka hivi. Hapo sina pen wala karatasi, yani mambo yanatoka kichwani tu hapo. Nikamwambia sikiliza, hapa tupige kama manabii, ndo kaionaga zile sini za unabii zile. Sio umeelewa? Hapa Bonge hapa tunajifanya kama wewe, kwa sababu unakumbuka ile episode ya mwisho ambayo tulisimama kushuti. Wewe si unajua ulikuwa unakimbizwa kimbizwa. Ionekane unaniliwa ulikuwa unapigwa ujue. Si umeelewa?
Unaonekana umebadilika.
Sasa ionekane kama mimi nimepita, nilikuwa napita zangu, nimetoka huku na kule nikakukuta wewe barabarani. Umepigwa, umezimia. Kwa hapa kilichotakiwa mimi nifike hapa nikuone, mwanangu Bonge vipi ndugu yangu ulijiona na mdafu vipi nani kakupiga na kufanyaje? Kwa basi nikupeleke hata hospitali, si umeelewa? Tunapoenda kama hospitali tupita kwenye maji. Nijifanye nimejikwaa pale, wewe umedondoka pale umefufuka, ili wewe kesho tuanze kuuza tuonekane haya maji ni yana upako yamekufufua wewe ulikuwa umekufa. Sio umeelewa mwanangu? Pale pale ndo tukapata idea.
Ndo mkarudi nayo sasa.
Ndo tukabidi sasa tumshirikishe bosi bana tumefanya hivi akasema hapo mnaiona itawapeleka mjini. Nikamwambia sijui.
Tutajua mbele huko.
Tutajua kwa mbele wakiipokea, kama hawataipokea basi, lakini ndo tulipopita humo.
Sawa, tutajua tunatengeneza nini.
Hasa bosi, nilikuwa nakuomba kuna manguo fulani niliona mlikuwa mnashoot kwenye problem. Si umeelewa? Maana hatuna uwezo wa kusema tutaenda kununua majoho ya nini?
Ya manabii.
Ya manabii.
Yeah, that's true.
Wewe sikiliza bana, kwani wewe Cheusi, kwani wewe huna demu? Mademu si wana maabaya, sika mkazime abaya. Mvae abaya. Akamwambia, bosi abaya tena. Sasa mwanamke gani tena kumwazima abaya nishutie kila siku? Kwamba yateke kuivaa au nilinunua mimi? Umeona?
Bosi wewe tupe hayo manguo. Hayo mlikuwa mnashutia kama uganga, si uganga kwenye problem. Tukayashoneshe sisi yale. Tutavaa hayo. Ndio tukaanza kuvaa yale manguo yale. Kama uganga akatupa yale manguo tukayapeleka kwa cherehani. Nimetoa hela yangu mimi mfukoni kwenda kushonesha niliko fundi cherehani yale manguo.
Mfukoni.
Ili mradi na mimi nipate kufanyaje? Kushuti.
Sawa sawa.
Tumeshonesha pale, tumemaliza, tukavaa.
Kuelewa?
Si umeelewa? Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Imefika mwisho wa mwezi. Tunajisogeza sasa kitu tunaangalia usoni. Bosi anajibu yeye nipate ile 100,000 tulioahidiana. Unajichekelesha kama chizi, mara utamani na mimi 100,000 si nimeandika kwenye mkataba.
Na wewe uliahidiwa 100,000. Kwa maana wote mlosaini mkataba wote malipo yenu yalikuwa ni 100,000.
Wote 100,000 moja.
Du.
Wote 100,000 moja. Si umeelewa? Pale mwanangu unajichekelesha chekelesha tu tajiri. Mara unataka kumfuta kiatu, mara bishi bosi. Chizi wewe, ili mradi 100,000 uifanye, uipate. Cheusi.
Nakuelewa.
Mambo bana hapo hayajaenda vizuri. Ndio tunaongea sasa kuhusu habari hiyo kupeana hiyo 100,000.
Ya malipo hapo.
Mambo bana hapa haijaenda vizuri, YouTube haijatoa hela vizuri. Haijatoa hela vizuri. Si umeelewa? Kwa hapa mwanangu ipo 50. 50 tena.
Mkataba unasema laki.
Mkataba anasema laki lakini
Ina maana bado mnamdai hela zenu za kwenye mkataba.
kapewa ka 50 kangu. Kakatia mfukoni.
Kimya.
Nikaenda sehemu kwanza, kuna ka grocery fulani maeneo ya Kambini pale kuna ka grocery. Nilikunywa pombe, nililia sana ile siku.
Ulikunywa pombe za hasira.
Nililia sana, yani ile 50 nzima yote niliteketeza kwenye pombe.
Ulimaliza kwenye pombe. Baada hapo ukalia.
Nililia, nililia. Watu vipi? Cheusi vipi mbona lia?
Umefiwa?
Nikamwambia ma, tuachie tu maisha yaende. Siku zote nyumba usioishi huwezi kujua madhaifu yake. Si umeelewa? Tukaachie hivyo. Kesho yake tena watu wale tukaingia tena location, shoot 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 huku na kule, mwisho wa siku mpaka tukaja kuimaliza hiyo season nini? Season 3.
Okay.
Si umeelewa? Kuimaliza season 3. Mungu bana aliona yale machozi yangu nikilia pale bana, kale 50 kangu nilikamalizia pale pale kamshahara wangu. Umeona? Kasim kakaanza kuita. Si umeelewa? Cheusi vipi? Nakuaje? Kama kaa.
Uje ufanye huko.
Nani naongea naye? Unaongea si jamani tu. Nani maskini ya Mungu? Unaongea sina na nani, si manager si masoko sijui wa GSM. Hii kwanza nilishangaa. Manager masoko wa GSM? Sijaamini kwanza hapo. Kwanza manager masoko si manager masoko mna nini? Kweli wa kunitafuta mimi?
Mbona kama utapeli wa macho macho?
Kambi Nikamwambia nakusikiliza. Kwa nasemaje mkuu? Sisi hapa kuna oil. Unajua zile oil? Kuna oil friends za GSM si za niko watu wa magari wanajuaga wenyewe zile. Si umeelewa? Inabidi uje ufanye tangazo. Nikasema alhamdulillah.
Mungu kaniona mimi.
Mungu kaona kilio changu. Si umeelewa? Akanambia bana, lakini tutakupa milioni 7 kwanza ili tuone kwanza kazi unavyofanya. Ila tangazo itakuwa nini endelevu. Dakika za hapo tutazidi kuingia, mwisho siku tutakuja kuingia kwenye nini, kwenye mkataba kwa ajili ya kupromote biashara hiyo ya zile oil. Nikamwambia sawa mkuu, lakini naomba nifikishe hii taarifa ofisini kwa sababu mimi nina mkataba huku.
Sini.
Kwa hiyo nikisema nikauwe muue mwenyewe, niko naheshimu, unaheshimu mkataba hivyo hivyo kibishi kibishi. Nikamfuata ndugu yangu kwa heshima zote na taazima, baba, niko chini ya miguu yako.
Kuna mkataba umeingia, kuna sehemu nataka nikafanye.
Hapa kuna issue. Kuna issue gani?
Kwa hiyo milioni 7 wewe nitakupa milioni ngapi?
Nimeona. Nisikilize kwanza. Kuna issue gani? Kuna jamaa mmoja anasema CM ni jamaa si masoko sijui mambo ya oil kampuni ya nini? Ya GSM. Sasa ila akasema yeye watatoa kwanza milioni 7 then mambo mengine yatafanyaje? Yatakuja kuendelea. Aya, anakutafuta wewe kama nani? Mimi ilikuwa takiwa aanze na mimi. Kwani mkataba hujausoma Cheusi? Nikasema mkataba nimeusoma na ndio maana nimefanyaje? Nimekuletea. Nimeleta jambo wapi? Mezani. Si umeelewa? Kasema atoa shilingi ngapi? Kasema atoa milioni 7. Mwambie bila milioni 20 hautoenda kufanya tangazo.
Nilinyong'onyea kwanza, nguvu zote ziliniisha.
Ukiangalia hapo unapokea 50,000 afu anakupigia mahesabu bila milioni 20 huwezi kuenda kufanya tangazo.
Siwezi kwenda kufanya hilo tangazo. Nguvu zote ziliniisha. Yule jamaa akaja kunipigia simu jioni. Cheusi vipi? Ah, kaambia ndugu yangu mambo yameharibika. Jamaa anataka, mkurugenzi anataka milioni 20. Ah, milioni 20 si hatutoweza. Hatutoweza kwa sababu kuna moja mbili tatu huku na kule nini. Sasa basi kama ni hivyo basi tuseme tuachane nayo. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Nikasema haina shida mkuu.
Una jinsi.
Sina jinsi. Tumeelewa? Jamaa nilinuna kidogo. Kiukweli nisiwe mnafiki. Nilikaa kama siku kadhaa.
Milioni 7.
Siku kama kadhaa, yani so, yani nipo nipo kama sipo, yani mgonjwa sio mgonjwa, yani nipo nipo tu. Sio, umeelewa?
Ukiangalia unapokea 20,000, milioni 7 imekuja mezani afu mtu anakuzingua.
Sio, umeelewa? Baada ya hapo kaja kuweka kikao kambini. Sio, umeelewa? Kikao kinahusu nini? Kwamba wasanii, anadai kwamba wasanii wake siku hizi tumekuwa na majina, kwa hiyo tunataka tufanye kazi wenyewe, hiyo kitu haitoruhusiwa kufanya kazi si nini nini. Kwa hiyo cha msingi hapa hakuna mtu yoyote hata kufanya challenge paka niambie, si paka afanye kitu gani. Yule mwamba kumbe bana akawa ameninunia. Mimi nikaa sijui. Si umeelewa hicho kitu? Akawa tukaingia likizo ya wiki hizi mbili.
Mbili.
Akasema tunaingia likizo ya wiki mbili ili then tujipange na kazi mpya. Tunapumzika kwanza kidogo.
Okay.
Sawa. Ndio hapo kuna watu wakasema basi sawa. Manyonga naye akasema basi na kazi changu nataka ni basi kama tumefanya likizo basi na ni uwe kage mkango kidogo ka movie kangu si nini nini rusha kaoneka YouTube ka. Si umeelewa? Kwa familia na kuomba uniazime vifaa nikashuti.
Manyonga huyo.
Manyonga huyo ambao Manyonga akatakiwa azimishwe, Manyonga alitaka azime kamera na boom mic.
Kamera na boom mic.
Akamwambia kuhusu habari ya cameraman, editor, hiyo niachie mimi tatafuta wa kwangu ili anishutie, ila mimi naomba uniazime vifaa tu kwa sababu tupo nini likizo.
Vifaa tu.
Manyonga kama ameidiwa, sawa ndugu yangu, haina shida, atakwazima. Wewe utaniambia ni lini. Manyonga kajitafuta mwenyewe, kaenda kukopa hadi hela mbaba watu. Kaenda kukopa hela ili aje aweke kwenye kambi ili watu waje kufanye, wasanii waje kushuti. Kaita wasanii wake anawajua yeye, mashabiki zake waliokuwa wanatamani kuigiza nini, kawaita kuja kushuti, kakusanya wasanii. Kesho siku mbili baada ya tuko likizo hapo. Bwana mkubwa anapigiwa simu sasa, bwana jambo kesho ndio nataka kwanza kushuti Manyonga yule. Imefika kesho yake bwana mkubwa anapigiwa simu ili watu wa bodaboda ifate vifaa.
Vifaa.
Bwana yule simu hapokei.
Kivipi sasa?
Piga simu kule Manyonga yule anapiga simu na kupiga simu hazipokelewi. Si umeelewa? Ikabidi watumie namba, Manyonga akatumia namba nge. Kupiga simu Kulungu anapokea. Hello. Ah, mimi Manyonga sasa vipi, nilikuwa nataka nimtume bodaboda aje achukue hivyo vifaa kwa sababu tayari wasanii hapa wamesha kuwepo. Ah, niko safarini Manyonga, niko safarini, niko naelekea Morogoro.
Morogoro tena, mbona ghafla?
Ghafla yule baba yule alivyokuwa na roho ya husda, wallahi billahi. Mungu yuko pamoja na sisi.
Ndio.
Japo mashabiki na Watanzania wao wanaegemea tu upande mmoja. Niliona comment wanampongeza, wanampa moyo.
Achana nao, wewe endelea kufanya kazi na watu wengine.
Achana nao, endelea, binadamu ndivyo alivyo, si ni nini? Hakuna binadamu anayekimbia mafanikio, hayupo katika hii dunia.
Kwa pale kulikuwa hakuna mafanikio kabisa.
Hakuna chochote. Hivi nataka nikwambie wasanii karibuni wangapi waliondoka kwa Chado na mpaka sasa hivi wameondoka tena wawili.
Nani ameondoka?
Sasa hivi wameondoka Zungumacha yule Prince yule, Albino yule. Yule mwenye ugonjwa wa nandi.
Yule ambaye mliigiza naye kwenye
Mwenye ugonjwa wa ngozi yeye, Prince. Kaondoka Afande Chenga.
Chenga kaondoka?
Wote kaondoka. Tumekuwa wangapi hao?
Wawili, imekuwa sita.
Sita. Tumekuwa sita, watu wote tuliondoka. Sasa nataka nikuulize swali moja. Sawa. Hivi watu karibuni sita wote wameondoka. Unataka kuniambia kwamba wote waliondoka ni wana matatizo? Wewe ndio uko sawa?